Napenda kutambua uwepo wa Dr. Janabi. Inatakiwa menu zetu siku tuziangalie. Dr. Janabi, tunakukaribisha sana, karibu sana. Wakuu wa taasisi za serikali, wakuu wa taasisi za sekta binafsi, nimewaona dada zangu wakurugenzi wa mabenki wakiongozwa na Isabela. Naomba usimame Isabela, na wakurugenzi wengine wa taasisi za sekta binafsi, dada yangu Esther, mkurugenzi wa Azania Bank, na Isabela mkurugenzi wa Equity, na wakurugenzi wengine waliopo, wafanya biashara wote mliopo hapa, wanahabari, wanachama wote wa TPSF na wengine wote ambao mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, karibuni sana. Lakini bila kuwasahau wadhamini wetu wakuu ambao wamewezesha shughuli hii kwa siku ya leo, nafikiri mmewasikia, pamoja na sekretarieti yote nzima ya TPSF. Hongereni sana kwa kuandaa shughuli hii kubwa ya siku ya leo ya miaka 25 ya TPSF. Naomba tuwapigie makofi sekretarieti wakiongozwa na mkurugenzi wetu Bwana Rafael Maganga. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sio siku ya kuzungumza sana kwangu kwa sababu mambo mengi yamekwisha kuzungumzwa na wale ambao wamenitangulia. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa usiku wa leo kusherehekea miaka 25 ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya ya kudumisha amani, kujenga uchumi na kuwaletea Watanzania maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya taasisi ya sekta binafsi na wadau wote wa sekta binafsi, tunapenda kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi katika shughuli ya kilele cha sherehe za wiki ya sekta binafsi Tanzania. Uwepo wako hapa umedhihirisha jinsi gani serikali yetu imeendelea kutambua na kuthamini mchango wa sekta binafsi nchini kama injini ya kusukuma uchumi wa nchi yetu. Tunakushukuru sana. Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote katika siku hii muhimu tukisherehekea wiki ya sekta binafsi, Tanzania Private Sector Week 2024 yenye dhima kuu inayosomeka miaka 25 ya TPSF katika kukuza uchumi unaoongozwa na sekta binafsi kufikia dira ya maendeleo ya 2050. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi wiki hii ya sekta binafsi imeanzishwa kwa madhumuni makubwa yafuatayo. Moja, kuainisha mafanikio yaliyopatikana kutokana na mchango wa sekta binafsi katika kipindi cha miaka 25. Lakini pili, kuongeza ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ili kuhakikisha nchi yetu inanufaika na fursa zilizopo. Lakini tatu, kuongeza ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini pia kuongeza ushirikiano Kati ya sekta binafsi na sekta binafsi, kwa maana ya wafanya biashara na wafanya biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuongeza ufanisi kati ya sekta binafsi na sekta binafsi, tumepitia changamoto nyingi katika mahusiano kati ya association zetu za sekta binafsi, lakini tumeweza kuwa na mazungumzo na kuweza kutatua matatizo kila wakati kwa njia ya mazungumzo, na imewezesha kupunguza migogoro ambayo tuligundua kabisa ilikuwa inasababishwa na ubinafsi wa baadhi ya viongozi ndani ya sekta binafsi ambao walikuwa wametanguliza maslahi yao binafsi na uroho wa madaraka. Kwa hiyo hao sasa tumekwisha watambua na sasa tunasonga mbele sisi kwa sisi tukitatua changamoto zetu sisi wenyewe. Lakini tatu, kutambua mchango wa serikali katika kuweka mazingira bora ya uwekezaji na biashara. Na katika hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni rasmi, napenda kuishukuru serikali kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa private sector. Mambo mengi yamefanyika katika kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la nne, katika sherehe hizi kutapatikana tuzo mbalimbali kwa taasisi za sekta ya umma na sekta binafsi, na tutawazawadia tuzo wale waanzilishi wa taasisi ya sekta binafsi. Kama ulivyosikia, tunao wazee wastaafu ambao ndio walioanzilisha TPSF, na tuna wakurugenzi akina Simbeye wako hapa, tutawatunukia tuzo kwa kutambua mchango wao. Lakini swala la sita, tutaonyesha ufahari. Nafikiri umekwisha kuona jinsi sekta binafsi ya Tanzania, lakini na wale ambao wamekuja kuwekeza. Umemwona mwenzetu Amson Group ameweza kutoka, amekwenda Kenya, ameinvest bilioni zaidi ya 400 kununua kiwanda cha Bamburi. Hii ni kampuni ya Kitanzania. Na kampuni ziko nyingi ambazo zimeweza kuvuka mipaka ya nchi yetu na kwenda kuwekeza kwenye nchi zingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 25 ya kuanzishwa kwa taasisi ya sekta binafsi kumekuwa na mafanikio makubwa. Naomba niruhusu niyataje kwa uchache tu mafanikio hayo. La kwanza ni kukua kwa taasisi ya sekta binafsi. Taasisi ya sekta binafsi ilianzishwa mwaka 1998 ikiwa na waanzilishi wanachama 33. Leo mwaka 2024 tunajivunia kuwa na wanachama 500, na wanachama hawa wanajumuisha vyama vya kibiashara, business associations, pamoja na makampuni makubwa. Lakini pia katika kipindi cha miaka 25 tunajivunia TPSF kuwa kichocheo wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC, ambalo ndilo jukwaa la juu kabisa la majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, ambalo linaanzia ngazi ya wilaya, linakwenda ngazi ya mkoa na linafika kwenye ngazi ya taifa chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya.
Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.